Hapa ni alert kutokea kwa Harmonize kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba kazi zinaanza kuwaka. So na hii ni mara baada ya Harmonize kutujuza pia sisi hapa mashabiki zake kwamba sasa wamebaki mtu mbili tu pale, kinachofuata ni vita. E bana, hii hapa ni Hot Chamber, anaitwa Jeshi Harmonize pamoja na mzee baba wa kuitwa Ibra. Na unajua pia Harmonize alisema eti sasa hivi kibongobongo imebaki lebo moja tu kubwa Afrika ambayo inaitwa Konde Gang. Oi, noma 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 sana. So unaweza pia kunitumia ujumbe wako sasa hivi tukalizungumzia hili hapa ambalo Konde amekuja nalo. Na moja kati ya kitu ambayo imewashangaza mashabiki zake ni kwamba amewachapa shit wasanii zake walioondoka kutokea Konde Gang. Ni kama washikaji walikuwa mzigo hivi, na hisi mimi ndo nimeelewa hivi, sijui wewe kwa upande wako. Ibara baada ya mimi kupita na hiki ambacho Harmonize ameshare na sisi, utanielewa uzuri. Mpaka sasa hivi inawezekana hujaambulia kabisa kwamba huyu jamaa anazungumzia kitu gani. Na kama hujanielewa pia unaweza kunitumia ujumbe wako kuniambia cousin, kama umezingua hivi sema fresh, kilo safi. Kwa kukurahisishia zaidi, mimi napita na kile ambacho Makonde ameshare na sisi siku hapa ya leo. Najua pia mtu anafahamu kwamba siku mbili ambazo zimepita Killy pamoja na Chidi wametimuliwa kwenye uongozi wa Konde Gang kwa sababu ambazo waliweza kuzitaja. Pia moja kati ya sababu kubwa ambayo sisi pia hatuwezi kuidadavua, wao walitujuza kwamba eti wameamua kuwafutilia mbali kutokea kwenye Konde Gang pale kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa Konde Gang. Lakini baadaye pia tukaona Killy pamoja na Chidi wameenda zao huko Basata kwa ajili ya kushitaki, wakidai pia kwamba hawajapewa stahiki zao na wamefukuzwa kiholela. Sijui unanielewa, yani wametimuliwa ile kiholela holela. Hivi ndivyo walivyotujuza, yani sijui unanielewa, hawakupewa barua, yani barua ya kufukuza kazi, sijui mimi niita hivyo. Hivi ndivyo tulivyojuzwa bana. That's why pia wamekuwa wanaonekana kwenda Basata na nini. Bana, sawa. So hiyo ilikuwa kama nakupa feedback fulani hivi uweze kunielewa. Sasa leo mapema kunako mida fulani hivi ya saa ngapi ilikuwa hii hapa? Mida ya saa 5 fulani hivi, Harmonize aliweza kushare na sisi picha ya Ibra na akaandika ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo kupitia kwenye Instagram yake. So inabidi nipite na huu ujumbe, then baada ya mimi kupita na huu ujumbe kitakachofuata ni zako wewe mtazamaji, kwa hiki ambacho jeshi kama jeshi ameweza kututumia sisi hapa kina fulani. Bana Konde ameandika ujumbe hapa, anasema chinga kwa kumgibra, anasema chinga, amemwekea na crown pale, anasema tumebaki wachache baba, ngoma juu ya ngoma. So ni kama Harmonize alikuwa hamfagili kabisa wasanii wengine, ila anamwaminia sana Ibra ambaye amemuita hapo kwamba chinga yeye, tumebaki wawili sasa hivi ni ngoma juu ya ngoma. Lakini pia Ibra TZ amekuja kujibu pale chini, anasema hivi, oya teacher, tuondoke, time is now, au vipi bwana? Sasa Wakurungu anasema hii ni kama arati kwa ndugu yake, bosi yake wa zamani ambaye alisema hawa wote kutokea kwa Harmonize ni wajukuu zake wa kuitwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz kutokea kwenye lebo ambayo pia imekuwa inafanya poa sana kutokea nyumbani kwetu TZA Tanzania. Japo ndo hivyo, Konde ametujuza kwamba eti lebo yake ndio lebo kubwa kwa sasa hapa nchini Tanzania ambayo inafanya poa, lakini alisema sio kibongobongo, East Africa nzima eti Konde Gang ndo lebo kubwa ambayo imekuwa inafanya poa sana. La kwako ni lipi? Je, ni kweli Konde Gang ndo lebo kali kutokea hapa barani? No, hapa East Africa. Bana. So inawezekana ikawa kweli. Kama ni kweli pia utaniambia kwa kuniandikia na pointi zako mbili tatu hapo down, lakini kama ni uongo pia unaweza ukamkumbusha jeshi kwamba oya bro, usijisahau kuna lebo hii na hii. Unajua tuko na King Music, tuko na Billionaire Kid, tuko na WCB, lakini pia tuko na hiyo hapo inaitwa Konde Gang na lebo zingine ambazo tunazifahamu hapa Bongo. Lebo nyingine ni ipi? Mbona komisheni bana. Naona hizi hapa nimezitaja ndo konki, lakini kuna marebo kibao hapa Bongo unajua. Tumeshuhudia pia. Okay, sawa, kuna lebo fulani hivi nafikiri alikuwepo platform nyuma, Cash Money. Hiyo hawa jamaa wanaitwa Cash Dream Cash, yes, wanaitwa Dream Cash, pia wako hapa Bongo. Nimekuwa nikiona pia baadhi ya kazi zao na wanafanya poa pia. Na lebo nyingine ni lebo nyingine bana. I think pia Young Killer alisema ana lebo yake ambayo itakuja na wasanii baadhi.
Okay, sawa. Lakini pia lebo nyingine ni nafikiri kwa upande wa kike kuna lebo moja kama sio Chemical. Chemical kama alisema na lebo yake bwana, inaitwa Kemikali. Kitu kama hicho hapo bwana. Lebo nyingine ni ipi tujuzane, tutakuwa tuzikumbuke zote bwana. Marebo ni mengi hapo Bongo. Baba Levo bwana alikuwa na lebo yake pia. Sijui ilikuwa inaitwa vipi na sijui iko wapi mpaka sasa hivi. Sheta de Shere, Sheta alikuwa na lebo kweli? Sheta hapana. Nani mwingine pia hapa? Naona wanakuja wenyewe kichwani humo. Tumekuwa na malebo wazee, lakini mpaka sasa hivi nafikiri hizo nilizotaja zina hit sana. Lebo nyingine ilikuwa ni lebo ya nani hapo? Noma noma. Sawa bwana, hebu tufanye kama hizo hapo nilizoishi nazo, ndo zinafahamika. Kama kuna zingine pia utashare na mimi, nikumbushe kwamba umeisahau hii hapa, mbona ni bonge moja la lebo. Mfanyeni hivyo basi wanangu, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Mimi naitwa Samba, kazini wako. Acha ni sign out saa hii hapa, hiyo ni Arat kwa Chibu. Utanijulisha kile ambacho uko nacho kwa kuniandikia ujumbe. Say